إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ثم إن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد بالعذاب الأليم كما قال تبارك وتعالى وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم.
Allah alivyosema ukae na binti yetu kwa wema, na endapo itatokezea ikhtilafu yoyote, basi wachane naye kwa wema. Lakini kabla dhalik fala budda an nusika shay'an ma fi kitabillahi ta'ala, pana budi tugusie chochote ambacho kimo ndani ya kitabu cha Allah, kama qala tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema kitabu hichi hakina shaka ndani yake. Hudan, kazi ya kitabu chetu ni uongofu, lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Kwa hiyo leo umeingia katika jambo la uchamungu. Kwa hiyo tunakuhusia kama vile Allah alivyosema, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihat qanitatun hafidhatun ila akhir aya. Allah anasema wanaume ni wasimamizi wa mabanati. Kwa sasa binti yetu anasimamiwa ndani ya familia yake. Muda si mrefu tutakukabidhi manake majukumu hayo, wewe ndio utatakiwa ufanye nayo kazi au uamiliane nayo. Miongoni mwa amri namba moja ulimwenguni ni ile aliyopewa baba yetu Adam pale alipoambiwa kwamba waallama Adam al-asmaa, kwamba Adam alifundishwa majina ya vitu mbalimbali. Lengo na madhumuni kwamba yeye awe ni mwalimu wa walimwengu, na ndiyo utukufu wa mwanadamu kuwa na elimu. Kwa hiyo la kwanza, sisi sote tulioko hapa tunatakiwa tumtambue Mola wetu, ikiwa pamoja na wewe, lakini na huyu binti umsomeshe amtambue Mola wake. Tukikusudia kumsomesha, si lazima ukae naye wewe chini. Kama unaweza, ndiyo amri na ndivyo inavyotakiwa, lakini kama huwezi, tafuta walimu wanaoweza kumsomesha, wamsomeshe binti yetu huyu aweze kwenda vizuri na yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamuru. Lakini Allah akatupa turukati adida, akatupa njia mbalimbali. Yawezekana binti yetu akawa na udhaifu kama walivyokuwa na madhaifu wengine. Kwa hiyo Allah akatupa njia gani endapo itatokezea kwa binti yetu yuko namna hiyo? Allah akasema fawaidhuhunna, huyu binti yawezekana akawa na utoto wa kibinadamu. Kwa hiyo wewe umpe mawaidha pale atakapoteleza, umwambie mke wangu, kwa mujibu wa amri ya Allah, hili unalofanya si sahihi, lililo sahihi moja, mbili, tatu. Lakini wahjuruhunna fil madaji'i, ahamwe kwenye malazi. Lengo la kuhama kwenye malazi ni kufundishwa, ni kupewa taaluma zaidi, aelewe kwamba anachokifanya si sahihi. Lakini Allah akasema wadhribuhunna, tumpige pale ambapo itakuwa bado hajitii. Lakini Mtume wa Allah anasema katika suala la kupiga mwanamke asipigwe pigo lenye kuleta madhara, lakini Allah anasema fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa binti yetu amekutii, usije ukatafuta uchochoro wa kusema kwa sababu ulitenda dhambi moja mbili tatu ukamwadhibu. Allah anazuia hilo jambo, hataki kabisa. Pengine labda umemwona binti yetu sasa ameshakonga, amebadilika, ukaona kichinchiri chingine kimekupendeza, ukaona ngoja nipate njia. Haujakatazwa kuoa mke mmoja, wawili, watatu, hata wanne, lakini isiwe sababu ya kumwadhibu. Lakini Allah akaendelea kuikazia hiyo aya kwa kusema fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Allah anasema yawezekana binti yetu akawa bado kuna mvutano wa pande mbili. Allah katuongezea hiyo turukati kwamba tufanyeje? Tutafute kundi mbili, upande huu na upande huu, kuweza Sema ikiwa kweli tuna lengo la kupata suluhu, Allah anatoa tamko akiwa yuko kwenye mbingu ya saba kwamba atawafikisha, hakuna wasiwasi, jambo hilo litakwenda vizuri. Tambua kwamba kikao tulichoko leo ni kikao kitakatifu, ni kikao kitukufu. Kwa sasa hivi kiko mbinguni kinashuhudiwa. Mithaqan ghalidha, hii ni mkataba maalum, sio wa kusema nimekubali tu moja kwa moja. Ukae utafakari, uone jambo unalolifanya ni jambo zito likiwa linashuhudiwa mbinguni. Je, uko tayari tukuozeshe binti yetu kwa mkakati ambao tumekuwekea? Uko tayari? Bila shida. Tukupe dakika mbili utafakari zaidi. Tunakupa dakika, naomba niangalie dakika. Hazijafika, hazijafika. Dakika mbili sio nyingi, usijali. Dakika mbili sio nyingi, zitafika na tunakuozesha. Omar Ramadhan Omar,
Omar Ramadhan Omar,
ninakuozesha
ninakuozesha Salha Ali Hassan kwa idhini yangu na ridhaa yake mwenyewe na mahari tuliyokubaliana.
mahari tuliyokubaliana. Umekubali kumwoa mdogo wako Salha Ali Hassan kwa idhini yako na ridhaa yake mwenyewe mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumwoa mdogo wako Salha Ali Hassan kwa idhini yako na ridhaa yake mwenyewe na mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha binti huyo kwa idhini yangu na ridhaa yake mwenyewe mahari tuliyokubaliana.
Kuozesha binti huyo kwa idhini yangu na ridhaa yake mwenyewe na mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumwoa binti huyo kwa idhini yako na ridhaa yake mwenyewe mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumwoa binti huyo kwa idhini yako na ridhaa yake mwenyewe na mahari tuliyokubaliana.
Nimesha kuozesha, nimeshamuoa.
Nimeshakuozesha.
Nimeshamuoa.